Every single opportunity you have to speak, even if it is a room of 10 people, hone your skills. As young people, hone your skills. Haya, there is a rule of Trinity. If you are going to address a crowd, you always see me carrying a piece of paper. Do you know what? Have you seen it ama muonangi? Usijifanye wewe ni mjuaji. Unaweza fika hapa mbele usahau vitu. Write down the three things which you must say, come rain, come sunshine. You will decide the order in which you say them. Eh? Hizi ni tricks zetu zile tunatumia, nataka mkuwe nazo kama aspirants. Write down three things, yes, and you don't write a long story because you will not read it. Kama unajua lazima Kasongo ajibiwe leo kuhusu hii ukora, anasema Uhuru ndiye ananipea pesa. Andika tu hapo Uhuru money. Eh? Alafu hiyo ingine wewe si unajua iko kwa akili. And make sure hata nini ifanyike, hizo vitu tatu lazima useme. And take time. Back then in 13, 14, 15, 16, when we were starting, WhatsApp used to have a limit of the size of a video that you could share. Now, you guys know, like, social media now is a big thing, si ndio? People might not have watched the rally, but they will see clips of it in social media on WhatsApp. So the rule back then was that you cannot speak longer than the limit of a WhatsApp video. Nobody is watching two videos that umekata pamoja umetuma. No. Everything you say, I think it was a minute, 15 seconds. Yes. And when you tell these young people, they think it's a joke. It's not a joke. Si ati tunakuonea. People are very impatient. The technology was limited. Your names will grow. Don't worry about it. They will grow. Give yourself time. Make sure you take every single opportunity, even if it's radio. There was a time, people think that I spend too much time on TV, but they don't know how much TV I used to do. They think that I do too much TV because of social media. Like I see clips of myself from 2015 and somebody says, ana circulate ni kama niliongea jana. Hiyo ni kawaida ya social media. But back then, when you're starting, every single invitation you get to go on media, please take it. Local radio, local TV stations, podcasts, whatever it is. Kabla ufikie Yvonne Okwara, lazima akuwe amekuona mahali. Wewe unataka tu kuenda Citizen nini? Wanaitanga nini? Explainer. Like, who are you? Eh? To explain. Ni yeye amesema. Ni yeye amesema sio hivi. Ni yeye amesema you have to grow yourself. In fact, the other day I was watching somebody put up a clip of my very first show. My very first show on KTN, I think, and Yvonne was there. Yvonne Okwara was the first time I was on TV, it was Yvonne Okwara. And I remember there was a big rally in Mombasa, and the station called our comms director here for, I think it was CORD those days, and said, "We need a balanced panel. Who do you have?" Then it's like, everybody has gone to Mombasa. But there's this young man called Sifuna. I'm sure he can do a good job. But by the time a campaign, a brand can trust you to put you there to say whatever, they don't know what you're going to say. It is very, very difficult. And I had, of course, you go in there, there's light. Watu wanafikirianga, unajua, unaona mtu alisema alikuwa na sweat ati juu swali ni ngumu. Ukiingia studio, hizo lights, they are so powerful. And heat, if you don't have AC in that space, hata kama you're having a good time, bado utasweat tu. And it can be daunting for you when it's your first time. Unaingia kwa hiyo space, unaona cameras hapa, and then sometimes like every 3 minutes, you're like, "Oh my God, my mother could be watching this. I best not embarrass her." So you grow pole pole, ukisha realize how to shut out that world and just focus on the conversation that you're having, you will get better. You will grow and you'll get very good at these things. So my intention this afternoon was to share some of my experiences so that you guys are encouraged, that you might see yourself in a very difficult circumstance right now, because as I said, The heavy lifting is when you begin. Resources. Money is never going to be enough for a political campaign. And number two, you must understand that leaders, good leaders don't follow money. Money follows good leaders. People will invest in you if they feel that you represent something. Munanielewa? Na mkuwe tu real. Tumesema tu tukue real leo. Kuna watu wanajua, hata nyinyi wenyewe mkifanya tu peer review, peer review as in amongst yourself. Kuna watu wanajua hapa huyu hawezi shinda kiti. Ni venye hawezi kukuambia. Tuambiane tu ukweli. Tuambiane tu ukweli. Kuna watu wanajiita aspirants, unajua huyu mtu hawezi shinda kura. Muna reviewing each other. Eh? Muna reviewing each other. What we will do, we will do a small exercise nikimaliza hapa. Tutaita hawa aspirants wanajiita aspirants hapa. Tuwapee tu mic na tuone kama kuna kitu wamesikia hivi vitu yote nimesema hapa. Alafu tupige kura tuone kama atapata kura hapa. Mko tayari? Mkae rada, unajua mimi naitanga mtu yoyote tu ukae rada, kama usikizi wewe shauri yako. So kuna hiyo mechanism mnafaa kuwa nayo ya kureview each other. Sema, hey, hapo ulichoma, hapo ulibant, hapo hukufuata zile vitu tunajua tuliambiwa tufanye, and so on and so forth. But when money sees somebody who has the ability to be able to win or to lead, people will support you. It doesn't even have to be cash. I remember in 2017 and even in 2022 when I was running for Senate in Nairobi, I had the highest number of billboards in Nairobi. None of those billboards was paid for. I didn't pay a single shilling for those billboards. Watu walikuwa wanafikiria Sifuna ni millionaire. Hakuna. When I tell people how much money I spent in my campaign in 2022, they say I'm lying. 7 million. Unaona? As young people, you should know, hii figure ya hii campaign hii, it is part of the political class looking to scare you away. I am telling you. Wanataka mfikirie ati kitu ati ni expensive sana, ati sijui unahitaji magari ngapi, sijui nini. Hiyo yote ni uongo. They don't want you to participate. If you're bold enough and you have a vision and the ability ya kuingiza watu box, haki ya Mungu, you will be very, very surprised how many people will support you. I was supported in this Nairobi, and when I tell people that relationships are more important than money, they think it's a joke. It's not a joke. Hii tao, mimi naweza pewa kitu sare, wewe hata ukikuja na pesa wanakunyima. Mnanielewa? Kuna wakuuziwa na wakupewa. Mimi ni wakupewa. Eh? Relationships are important. Develop relationships, develop friendships with people. If you had colleagues, for instance, me, the reason I had all these billboards, I used to be a lawyer in a billboard company in 2013. I know all these people. And then we had an outdoor association for all billboard owners. I know all the owners of these guys. So huyo msee ni kumwambia tu, niko chini coverage ya Ngong Road, uko na nini? Anakuambia nitakuwekea moja hapo Coptic, lakini ni wiki 3 tu, kuna client anafaa ingia hapo, naambia sawa. Anakuwekea. Do you know having a billboard for 3 weeks up in a space like Ngong Road, sio jokes, si amekusaidia? Haya, akitoa anakwambia, oh, client mwingine alikuwa hapo lakini ameshuka, naweza kupeleka Jogoo Road. Anambia peleka Jogoo Road. Hivyo tu watu wanafikiria huyu Sifuna ako na pesa sana. But the investment in people and relationships, as I keep saying, your net worth is your network. Now, let me conclude because I am sure you will have questions about things that I have not raised. Please, because we are dealing with a difficult system and we want to uproot it, take care of yourselves. Your safety is paramount. There's no one you are leading from the grave. Mnanielewa? Take care of yourselves, bana. Take care of your security. This is not a joke. The people in power do not give up power just like that. People will be looking to harm you and so on and so forth.
Take care of yourself. It shouldn't be like that. And this is why we are saying we need to change our country. We need to change our country. We have seen mature democracies where people can disagree, but nobody gets hurt. And that is the sort of democracy we want to build in this country. So, kwa sababu niliwaambia kuna mambo lazima niseme, ndio hizi nimeandika hapa. Mheshimiwa William Ruto knows he is going home. And the reason why he is going home is because we are applying the very same medicine he applied in 2022 to become president. William Ruto rode on the back of a slogan to become president. He was just singing Hustler and bottom up. Sisi tumekuja na yetu ya 2027. Nasema tu William Ruto one term. William Ruto one term. Nilisikia akisema ati the bar has been raised. When was the bar raised? When was the bar raised and by whom? Wewe uko hapo ndani kwa sababu ya slogan. Slogan ziliisha lini? Atuambie. Atuambie. Na ile kitu mimi najua, Wakenya wameelewa ajenda yetu. Ni yeye ndio mslow. Yeye ndiye amebaki. Yeah. When we speak about the software issues of this country, a return to constitutionalism, a return to the rule of law, a return to equality, Kenyans have understood. We just have one person with a PhD, but he's slow. Hajashika, bado anakaa akituuliza, oh, ajenda yenu ni gani? Nyinyi vijana, mumeona nilikuwa nimewaambia, inauma sana because I have been in your space. Umesoma university, umemaliza miaka 10, unatama kukitafuta kazi. Alafu unasikia ati barua za TSC zinachukuliwa, badala wafuate mfumo wa TSC, barua zinauzwa. Waanza wanachukua wanapea wabunge, alafu wanauzia watu. Sasa kwa mfano, wewe kama umemaliza KU 8 years, 10 years ago, bado unafikiria ati kuna meritocracy pale kwa TSC, unangoja barua yako. Na wamechukua mabarua wamepatia MPs, na MP mwenyewe anauza, na kwenu lazima muuze hata mpaka shamba ndio mpate hiyo 400,000 mnataka. When I talk about meritocracy, Wakenya wamenielewa, imebaki mmoja tu na PhD ambaye ni mslow, haelewi. Yeye anakuja hapa Nairobi, anapiga sherehe, anaweka pale KICC kama hii. Kipindi ameita watu hapa ati amebeba mtoto aseme ati SHA ilimlipia. Mimi najua wakati William Ruto alikuwa anazungumza kuhusu mambo ya afya, alituambia tukipitisha zile sheria tatu ambazo alikuwa ameleta pale bunge, matibabu itakuwa bure, mambo ya harambee ya kuchangisha pesa ya hospitali zitaisha. Nilimwambia juzi kwa sababu alikuwanga mhubiri, mchungaji. Tunataka ashike Biblia na asituambie mambo mingi ati sijui watu wangapi wamejiandikisha kwa SHA, sijui hospitali ngapi zimeandikisha kwa SHA. Ashike Biblia aseme harambee za kuchangisha watu kwenda hospitali zimeisha. Hapo tutajua SHA inafanya kazi. Anataka tukue kama yeye. Anataka tuuzie Wakenya uongo. Sisi wengine wetu bwana tumelelewa na kina mama ambaye angekupata hata kama unalamba sukari unapigwa kofi ingine unaanguka huko chini. I will not lie to Kenyans to get in office. In fact, what William Ruto did in 2022 is obtaining power by false pretenses. It's an offense for which he should be jailed. Eh? Yeye alikuja akaambia vijana ati atakuja na Hustler Fund na itakuwa grant, ati mtakuwa mnapewa pesa bure ya kuinua biashara zenu. Uongo wa wazi. Alifika pale amegeuza Hustler Fund imekuwa loan, ati lazima ulipe. Akaita kina mama hapa walikuwa wana dance kwa stage kama hii, ati wanakuja kusign women charter kwa serikali yake watapewa 50% ya zile viti ziko pale. Aliwapatia. Uongo wa wazi, uongo wa wazi. Mpaka saa hii mahakama zetu zimesema hiyo baraza lake la mawaziri inafaa ivunjiliwe mbali because it's unconstitutional, kwa sababu akina mama hawako pale. Sasa yeye anafikiria ati pia mimi Sifuna anakaa akituitisha ati plan yetu. Hiyo uongo yenye ulikuwa unaita plan, hiyo uongo ndio ulikuwa unaita plan, ndio imetuingiza kwa hii shimo. Sisi tunakuambia one term. Term ni moja. Term ni moja, hatutaki maneno mingi. Anasimama anasema ati Sifuna anapewa pesa na Uhuru. Alafu ngoja tu.
Saa ile anaulizwa, Mheshimiwa Rais, una ushahidi gani kwamba hawa watu walinda mwananchi wanapewa pesa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta? Anasema hata yeye alisoma kwa gazeti. Shenzi sana huyu mtu. Unajua, hata kama angekuwa mtu intelligent kidogo, angesema nilipewa intelligence reports ya kwamba Sifuna alikutana na Uhuru nyuma ya tent pale akamdunga mita 1 ama 2 ama 3. Unatuambia gazeti, na at the very same time ile headline ya gazeti ndio anachukia kabisa. Wakati ile headline ya gazeti ilituambia SHA imepoteza bilioni 10, si alisema ni ukora? Si alisema ni uongo? Wakati headline za gazeti zinatuambia ya kwamba pesa zinaibiwa ndani ya serikali yake, anasema hiyo ni porojo, anasema hiyo ni fake news. Lakini hii moja hii, hii moja hii, ati ndiye anasema ni ukweli, ati nilisoma gazeti ati Sundays. Bwana boss, kwako serious tu kidogo, tusonge mbele. Nimeulizwa swali hapa kuhusu nominations za chama, na I have been SG of a large political party. There's usually very, very many interests to balance when we're doing party primaries and nominations. Now, you see, as political parties, the primary objective is to win elections. Win elections. Now, niliwaambia hapa, tunajuananga. Tunajua, you can tell a winning horse. Unasema huyu ako na ile at least what it takes, na tukimboost kidogo na tiko ya chama, huyu mtu anaweza shinda. Unaona? So, if the intention of a political party is to win seats, it cannot give a ticket to the wrong person, to the weak person. Haiwezekani. And politics has many dynamics. What I want to assure you, one of the things we did in 2022 when I was SG, we said we will make data-driven decisions. Now, people don't trust data because we are Kenyans. Ukileta pollster mmoja wanasema huyo ni wa Sifuna. Ukileta huyu mwingine wanasema mimi niko na yangu. I remember when we were doing some of those party primaries, I think it was not party primaries, by-elections. There was a ward in, it must have been Kilifi ward. Eh? So, si kila aspirant anajua Sifuna anafanya poll. Na haamini hiyo poll ya Sifuna. So anafanya yake. Kila mtu anafanya yake. Na of course, ukifanya yako, inaonyesha nani ako juu? Wewe. One of the things you must not do is to lie to yourselves. Allow data to lead you. Usijidanganye. Put credible pollsters to tell you what your situation is. Because at the end of the day, you can lie to everyone, but you can't lie to yourself. So, tumewaita, si tumemaliza poll yetu. Tumewaita, tumewambia kujeni, walikuwa watatu. Nikamwambia, my science is showing you, uko na 30%, huyu jamaa mwingine ako na 15, wewe uko na 10. Ah, Sifuna, hiyo yako ni gushi bana. Ah, siwezi kubali, wacha kuonyesha yangu hii imetoka jana hii yangu hii. Kila mtu akitoa yake inamuonyesha yeye ndio number 1, huyu jamaa next 2, ule next 3. Ah, jamaa, figures bandia hizi, wacha nikuonyeshe zangu. Ule watatu sasa anatoa zake. Unaona? And I'm telling you, because we as a party wanted to be told the truth, we never influenced the pollsters. And I am happy because every single time when we decided that the data supports giving Simiyu the ticket and we gave the ticket, we never lost. We never lost. We gave direct tickets in 2022 as well. I am one of the beneficiaries, so people will say, "Oh, you are biased." But I think 99% of every single person in ODM who got a direct ticket won their election. Kuna kijana mmoja tu hapa, kumbe anajua. Mambo ni mdomo tu, alipewa tiketi ya ODM direct na akaanguka nayo. Bure sana huyo mtu. Lakini ukimsikia akiongea unaweza fikiria yeye ndio ground na ground ni yeye. Huyo anamjua, atawaambia. So, political parties have those decisions to make. There are very many balances to make. And sometimes the people who come late, you see, it's not that they come late. That is the law. You told me the IEBC was here. They have given you timelines on when people in public service are required to quit and then come and And express interest. Because Baba used to say, a political party is like a church. Haufungangi mlango. Although siku hizi lazima ufunge, nasikia wanaiba maspika nini. But haufungii mtu nje. Let people come. Let us agree on a formula. Let us agree on a formula that everybody is comfortable with. But I'm telling you, no politician ever accepts the outcome of a process that does not end up with him on top or her. Inakuwaga tu hivyo. So we have tried to balance it. Many, many of our tickets in 2022 were determined using scientific polling, and we were proven right at the ballot. And then there was party primaries in select areas where the competition was too close to call. In fact, we had agreed that if the margin of error or difference was less than 5%, you guys have to go to primaries. But I want to make this assurance here because I have been a victim. I have been a victim of a flawed process in 2020, 2017 when I was running for MP of Kanduyi in Shags. I was running against the sitting assembly speaker in Bungoma, and I had no money. In all honesty, I had no money. On the day the ballot papers arrived, eh? Sasa sisi ati tumekuja kama aspirants, sisi wote tuna escort ballots zikigawanywa kwa polling centers. Jamaa mmoja sitamtaja juu ni rafiki yangu siku hizi. Anauliza, "Wewe Sifuna, mimi sijaona mtu mjinga kama wewe. Yaani umekaa tu kwa hii gari unasindikisha ballots. Si useme uko na ngapi tukuachie ballots uende nazo, sisi tunasema zilifika." Kaambia boss, "Sasa mnataka pesa ngapi?" I think he asked me for like half a million shillings, like mimi sina, wacha tu tusindikishe ballots. Eh? Haya. Kura zikapigwa. I remember, one of the arguments ODM used to make in the Supreme Court is that because we have six elections in one day, everybody is given six ballots, you know? So all the ballots for all the positions must tally. That's what we used to say in the Supreme Court. Now, in this nomination in Kanduyi, we were also doing nominations for, I think, most of the areas were like three positions, MP, MCA, and maybe women rep. So, in one of the strongest polling stations for one of my opponents, MP kura yenye alishinda nayo ilikuwa 2,300 or thereabouts, 2,300 votes. Ya MCA ilikuwa 200. Sasa mimi si ni wakili, najua sheria, nimesikia hiyo argument sisi wenyewe tukumake huko Supreme Court. Baada ya kutangazwa nimeshindwa, ati nimekuja Nairobi na hiyo argument. Eh? Nimeprepare petition yangu kabisa inakaa kama ya Supreme Court. Nikakuta wadosi wa chama hapo wananiambia, "Wewe Sifuna, unajua once somebody is announced, the focus of the party is in reconciliation and seeing how you can work together to deliver this seat. It could have been you, it could have been them." Hiyo uchungu mtu anasikianga. Mtu anasikianga uchungu ingine, unasema, "Ah, wacha niachane tu na hizi vitu." I went back to work as a lawyer. I was just sitting in my law firm, nafanyia watu hizi kesi za PPDT, napata kakitu at least na naponyesha mfuko tena. Nilikuwa nimekaa tu hapo, wenyewe tena wakanipigia. "Sifuna, tunajua tulikufanyia ile kitu Kanduyi, lakini kuna mtu pia hapa Nairobi tulipea ticket ya Senate na hatuoni akitoboa against Sakaja." So after nifanyiwe ile kitu huko Kanduyi, nikakuja nikafanyia mtu ile kitu hapa Nairobi. Huyo jamaa alikuwa amepewa direct ticket ya Senate ya 2017 na alipewa na Raila mwenyewe, mpaka kuna clips ilikuwa live kwa Citizen akichukua hiyo certificate. Akaambiwa, "We boss, ulikuwa umeweka wapi? Kuja kwanza, kuja kwanza, kuja nayo." Eh? And that is how I became the Senate candidate for ODM in 2017. Pigwa kiatu huko, pia mimi nikakuja kapiga mtu mwingine kiatu hapa. Hiyo ndio maisha. Sasa utakaa ukilia mpaka siku gani? Eh? Mnanielewa nyi watu? Mkae ngumu bana. So these political parties have processes and they are not perfect, but what I want to assure you is that as a generation of leaders, we want to perfect that system. We want a fair system. It's easier, by the way, for even your opponents to support you, even if they've lost a ticket, if they see that the process was fair. So we are hoping that in the new vehicle, We have learned a lot of things from our previous experience in other political parties. We want to pick the good so that we can make it better, but the bad manners has to be left behind because as a generation I feel that the country wants to see something different. Si ndio? Haya, mimi nimemaliza. Nataka tuite aspirants hapa. Kuna mic ingine? Kuja bana. Huyu aspirant kwanza, huyu amevaa kofia. Kuja wewe, uko na nini ya blue, blazer ya blue. Wewe tu. Unafikiria ni nani mwingine? Acha tuone kama amesikia ile vitu tumesema hapa. Sasa tunataka kuingiza watu box.
Poa.
Mheshimiwa, twende kazi.
So, vijana oye, vijana ria, vijana tibim. Haya, so sisi ndio Sifuna, na nikisema bag ni ya nini, mnasema bag ni ya Sifuna, sawa? Bag ni ya nini? Sawa, let me just go straight to my takeaways. Ya kwanza ni invest in strategic relationship yenye nimepata. Ingine hiyo kwanza imeniguza. I was in Homa Bay and as a woman tuko more vulnerable when it comes to security. So tighten your security as a political aspirant. Sawa sawa. And then you stay strong and move on. Kwa sababu you can't be there tunajirumia woshe woshe. As a politician inakubidi ukuwe strong. Whatever comes, you just find a way ya kumaneuver. And I'm vying for women rep, Siaya County. Yeah, that's all. Thank you.
Sasa hata hujatuambia jina yako ni nani? Hiyo ndio unafaa uanze naye. Unaona hii assume hawa ni watu wa Siaya. Eh? Anza na unasema jina yako kwanza.
Kwa majina ni Sibuor, like jina ya ground it's Sibuor. Jina ya kucampaign.
Uko ground wewe?
Yes, niko ground.
Hapa ni ground. Usitu explainie wewe, omba kura.
Sawa, Mama County Mary Apondi Atieno, Siaya County, na waomba kura kwa sababu najiamini na niko na ukweli kuwa mnaona Siaya County inahitaji uongozi bora haswa sana sana kwa youths na vulnerable ambayo ni maybe watu na disability na wasichana wadogo. Sasa mimi nitahakikisha nimewaweka vizuri venye inatakikana, nimeleta maendeleo na uadilifu katika Siaya County. Asante.
Asante. Haya, simama tu hapa. Nipatie hii. Kama huyu women rep amekuingiza box, inua mkono. Unaona? Umeona? Eh. Haya, unaweza kuketi. Nani amebaki? We do one more. Kuja boss. Eh, huko nyuma. Kuja yule amevaa red pia. Ndio tuweze kumaliza hii exercise. Unajiamini bro?
Vijana oye! Vijana power! Vijana tibim! Kwa majina mi naitwa Don Carlos. Mimi nasimamia kiti cha MCA Kasarani Ward. Mnanipata kweli? Nasimamia kiti cha MCA Kasarani Ward. Na tumeambiwa kuwa ati kuna wazee wako hapa wanatuambia ati huko ni kwa wenyewe. Tumekuja kuambia kama vijana that it is time for us to enter power. Ile mambo ilifanyika June 25th. Si mnakumbuka a few years ago tulikuwa tunaambiwa hawa vijana ndio viongozi wa nini? Hawa vijana ndio viongozi wa nini? Sasa hawa vijana viongozi wa kesho ndio hawa sasa, si ndio? Ndio maana tunainuka tuingie katika hizi viti. Vijana power, vijana tibim, mtanipigia kura kweli? Tutaingiza vijana kwa hizi viti kweli? Tafadhali mimi ninaomba kuwa sisi ni vijana muweze kunisupport, na hawa wazee mkiwasikia wanasema ati bado wataingia, waambie kuna kijana ameinuka, anaitwa nani? Kijana anaitwa nani? Kura kwa nani? Kura kwa nani? Na mambo ni Mambo ni nini?
Asante. Asante. Umeanza kupitisha muda ambaye tulikuwa tumekubaliana. Si unaona wenzako hapo? Ehe, wangapi wameingizwa box na Don Carlos? At least unaona? Hawa watu wanajua. Pair next.
Comrade Power. Power. Mimi naitwa Asigo Odundo, aspirant MP Westlands Constituency. Sisi kama vijana, changamoto yetu kubwa ni kukosa kazi, na sababu ya kukosa kazi imeingisha vijana wengi Nairobi kwa crime na drug abuse. So sababu ya hii crime, wengi wamekufa na wengi wamefungwa jela. So opportunity yenye tumeona ni sisi wenyewe tujiajiri kupitia hizi youth groups, tuweze kucreate employment, to save life ya vijana wenzangu. Take point yenye nimepata leo ni taking advantage of this opportunity. So His Excellency, leo nilikuwa nimekuja kama nimejipanga na plani yetu ya kutengeneza kazi Westlands constituency. Asanteni.
Asante sana. Thank you very much. Haya. Wale wameingizwa box naye? Leo tulisema ni real, si ndio? Sasa mtanisamea hiyo queue tunaenda kukata. Kwa sababu we also wanted an opportunity for people to ask questions and we only have 15 minutes. So this was just an exercise that we wanted to demonstrate that mumeelewa ile kitu tumekuwa tukisema hapa. Most of them hawajasikia hii issue ya time.
Vijana oye! Vijana power! Vijana tibim! Majina ni Victor Okelo, nasimama MP kule Lang'ata, na mimi nimesimama kwa sababu sisi kama vijana tumechoka kutumiwa kama goons. Haimaanishi mtu lazima afe mahali ati ndio watoto wakule, ama mtu afe mahali ndio wewe uweze kuvaa vizuri. Mimi kama kijana young aspirant tumejitokeza, tumenyane na hawa mabwenyenye ambao wamekuwa wakitutumia na kutudanganya kila siku. Na kwa sababu ya hayo ninasema mkinichagua kule bungeni, hii mambo ya elimu tutaweza kuleta mswada, tulete consolidated fund ili masomo iwe bure kwa kila mtoto, kila pembe lote la Kenya. Hii mambo ya basari ya kupeana kwa kujua na kutojuana tukomeshe kabisa. Vijana power, vijana tibim, mtanipigia kura? Asanteni sana.
Haya, naomba kujua wale wameingizwa box na yeye amejaribu. Haya, wa mwisho tulidiscuss issue inaitwa discipline. Eh? Nani huyo? A lady. Haya, please. We spoke about discipline of aspirants. This is how it manifests itself. Can we have the one lady? Alafu huyu alikuwa shafika. Haya, naomba wengine tuketi. You will get an opportunity maybe to ask a question or something like that. Don't worry.
Harambee! Pande hii harambee. Nani tunapeleka Sugoi? Jina langu naitwa Beth Wanjiku. Wanjiku Beth ndio jina la ballot. Mumeshika hapo? Ninawania kiti cha MCA Kiamaina Ward, Bahati Sub County, Nakuru County. Na hapa tuko na five sublocations. Na hizo sublocations zote ziko different. Kwa Waka sublocation shida yetu ni lighting, street lighting. Kwa Gituamba shida yetu ni bursaries. Mimi kama Wanjiku, na ninajiita your servant MCA Wanjiku ambaye ni the people. Ama hamjui hiyo Wanjiku ni the people. Mimi kama Wanjiku nitaleta bursaries on need based basis. Hakuna kujuana, hakuna connections. Bursaries zitaenda kwa the ones deserving cases. Mtanipea kura? Pande hii mtanipea kura? Asante.
Asante Wanjiku. Kama umeingizwa box na amejaribu. Mjue hii ni first time bana. Msiweke standard juu sana. Wengine hapo wanakataa kuinua mkono na nikikuita hapa pia wewe utakwama. Haya boss, dakika moja.
Vijana oye! Vijana oye! Vijana mpo? All protocols established.
I greet you, good afternoon. My name is Amolo Gabriel Menya, natoka South B. I'm coming here on a different mandate, the National Youth Council. Nani amesikia kuhusu National Youth Council? Ainue mkono. NYC, ndio hiyo sasa, shukran sana. Itakuwa this time. Usikuwe na wasiwasi, itakuwa this time. So, vile His Excellency said, patience. I'm biding my time, bado siendei national seat, but when my time come, nitasimama. But in the meantime, I want to say that we have to ensure kuna policy voice. We have to make sure that all the policies that we pass ziko na sauti ya kijana, kuna youth empowerment. We have to make sure that we register youths and make sure that they get enough funding to run their affairs. Nitasema tu hayo kwa sasa, but all I'm saying is Amolo Menya tosha. Amolo Menya? Amolo Menya? Asanteni sana, Mungu awabariki, Mungu abariki Kenya.
Asante. Asante. Muwapigie makofi wale wote ambao wamekuja hapa. Sasa hii mic tunataka ikuwe roving mic. Huh? Yes. I will take questions. We have maybe 10 more minutes. We can squeeze in 3 minutes, three questions in that period of time. If there's something as an aspirant you feel you want to hear or to know from me. Swali, swali, sio kampeni imeisha. Aya, tuanzie pale.
Thank you so much. Your Excellency, the sixth President of the Republic of Kenya, Edwin Sifuna. I want to be very straight because you've told us to go straight to the point and take the opportunity. This is it. I'm Linda Mwananchi, member number 135. I know by law of nature you are number one. I just want to ask on behalf of the young people who are seated here, and we've just heard about the National Youth Council. Because as young people, we believe that you are going to be the sixth president and you're going to form the next government. How, this is my question, how inclusive is going to be your government in as far as youth affairs is concerned? And I'm asking this question because I know we have been having issues of youth inclusion every time people come to speak to us as young people. But I want you to tell us how inclusive is the government going to be. Finally, I have been dreaming of speaking before a president. And here I am speaking before the next president. This is an opportunity for me. And I just want to make a request to take a portrait photo. I'm going to do that portrait in my house so that when my children will be looking at the TV and see the President Edwin Sifuna, they can look at the portrait and see that their father once met the president. Thank you so much.
Let's move the mic to the middle there. There's a gentleman there. Then we'll take one and then one final one here. You are here on stage. You can't raise your hand.
Thank you, Your Excellency. I'm also happy to have met my sixth president today. And my question is, Your Excellency, please tell us about Linda Mwananchi Party, when we shall have the party ready, and the membership, how we will be. Will there be discrimination in the party? Because other parties, we have had a lot of discrimination. Thank you.
Okay, there was a neighbor there with the kofia. Yes, please. And please, let's keep it brief, kindly.
Yes, His Excellency Edwin Sifuna, our sixth president, if God wills so, we accept. Mine is brief. As we are aspirants here, we have aspirants from MCA, Member of Parliament, senators, governors, and maybe we have a president. I'm saying from where we are sitting here, kindly excuse me, brother.
Relax, relax.
So I've heard many MCAs and who are vying, they are bringing manifestos, and even member of parliament are bringing manifestos, even a senator bringing manifestos and governors bringing manifestos. Your Excellency, from where you are, your experience and exposure in this governance system, do you mind organizing for us a brief workshop as young aspirants of this nation to guide us on what to be precise with as an aspirant For my position as a member of county, of what I'm going to do and what I'm supposed to tell voters. To avoid, juu wewe mwenyewe umesema hatutaki uongozi wa uongo, na tumerealize uongo unaanzia kwa ground wakati wa campaign. Mimi ni MCA, nasema nitajenga hospitali. Hospitali inatoa wapi?
Asante. Aya. That side, yes, that one.
Your Excellency, HE, my name is Daniel Nyerere, aspirant Imara Daima Ward in Embakasi South. Your Excellency, my question is very simple regarding the party that is Linda Mwananchi. We want you to assure us. Please give us a surety, and not the surety we used to receive in ODM. Please give us a surety that you're going to do free and fair nomination, and especially you are going to consider the young people in that party. Thank you, sir.
I think we can answer these four, then we'll do one more round. I can hear the ladies screaming here about gender balance, and inclusion is a big issue. Now, first of all, there's a question about how inclusive government is going to be. First, you have to look at the movements that form government and ask how inclusive those movements are. Because it is impossible sometimes to expect that people will pick up good habits when they didn't have them before they had power. We have created a platform. Actually, this platform has been created by young people. And I tell people that this movement belongs to you, to young people. I might just be like, I don't know what I can say, but this movement is really not about Sifuna. There is something that the young people, and especially the sense that I get, that people are yearning for something different. And that is why they support this movement.